Haya mtazamaji, tunaendelea mbele kwenye episode ya 73 mwendelezo tamthilia Royal Prince. Haya, wakiwa wametoka pale ndani, anasema basi naona kadiri siku
桩接一桩。
是 没想到那么多 的恶人
zinavyozidi kwenda panatoka hili linakuja hili. Sikutarajia kama leo yatatokea yote haya.
带 着贺礼，
Wageni wetu sasa sijui watatuelewaje.
可是没想到却落得这样的下场。
Na mimi sikutarajia kama wangekumbwa na kadhia kama hii.
大概这就是江湖吧。
Ndio mambo ya kijiji chetu hayo.
哎，身上
Haijalishi unatangulia wakati, lipo jambo litaibuka.
湖里，改变他，选择不被他改变。
Sisi tumezaliwa hapa, hakuna atakayebadilisha hilo. Lakini angalau tunaweza kubadilisha hatma.
少爷夫人好，这是后山刚摘的鲜花，让我们拿到屋里。
Habari zenu jamani.
你们去吧。
是。
Tunaweza kuweka wapi haya maua?
点地梅吗？
Wakaelekezwa.
它
Haya ni yale maua yanaitwa jasmine eh?
是有人把它的种子，
Niliwahi kuyaona mlimani.
点地梅，知道。
Ah, unayajua eh? Rock jasmine.
当然了，在山顶的花海当中。
Nasema bila shaka niliyaona katika mlima fulani. Sasa angalia. Yaani baada ya maua kupita hapo, ikatrigger memory yake. Memory yake ikaanza kuja taratibu. Akaanza kukumbuka aliyekuwa akimwambia kuhusu maua. Si mwingine ni Shosho. Sasa anasema taratibu taratibu.
的呢？
Siku ile nilikuwa nakimbia, nikaanza kuona aina ya maua mbalimbali. Ndio sasa amekumbuka. Anakumbuka. Memory zake zimerudi. Sasa angalia.
你是不是
Bijun, uko sawa kweli?
我就是有些累了。
Ah, kuna namna najisikia tu kuchoka.
大夫？
Je, nikuitie daktari? Anasema hakuna haja.
刚才我的脑海中有一些奇，
Kuna kama vitu fulani vilikuwa vinarudi tu kwenye akili yangu, sikuelewa ni kitu gani.
你都看到什么了？
Kwani umeona kitu gani?
我看到我们在山顶的，
Nimeona kama tulikuwa katika eneo kama kuna ziwa hivi, halafu wewe unanikimbiza.
我也时常回忆起我们那个时候。
Na mara nyingine huwa inatokea. Ah, usijali.
可是我在一起的那个人，
Lakini huyo mtu ambaye alikuwa na mimi inaonekana si wewe.
那是谁？
Ni nani sasa?
我也不知道，我看不清那个人的面孔。
Hata mimi sijui. Sikuweza kuiona au kuitambua sura yake kirahisi.
好了，碧君，
Ah, basi ni sawa Bijun.
今天我以前认识他吗？
Chengbi, hivi inawezekana huyo mtu ambaye nitakuwa nimemwona namjua?
萧十一郎，
Ah, labda ni Shao Shilang eh? Au Shao Shilang ulipokutana naye alikwambiaje?
我失去了有关他的记忆。
Alisema nimeshasahau. Unajua kumbukumbu zote kumuhusu hata sizikumbuki.
什么大不了的，
Ah, wala usijali, sio jambo muhimu sana.
在你心里他并不重要。
Hii inaonekana kabisa wazi katika uhalisia si mtu muhimu sana kwako. Haya, huku na huku mtazamaji akasema, Bijuni, hebu kumbuka
在这个世上最疼爱你的人，
mtu akupendaye zaidi duniani ni mumeo tu.
只有你的丈夫。
Anasisitiza. Haya mtazamaji, ngoja nikufungue macho. Yaani hii ni kama vile watu walishaoana, yani umeshapita hata mwaka na nusu hivi. Mwaka na mamiezi. Aliyemuoa ni mtu ambaye aliuaga, alichoma nyumba yao yote, mali zao zote, ni mtu mbaya sana. Mwaka na miezi kadhaa shamfaidi mtoto wa kike, mwaka mzima yuko naye, analala naye, anaamka naye.
你说他会准时到吗？
Hivi unafikiri Big Brother atakuja?
一向都很准时的。
Waga achelewi. Sasa kuna ishara walioituma wale 5 heroes, huyu ndio kiongozi wao. Ukiicheki ile mask yake ni mtu kama Shao ya huu kabisa. Binti usiku alipolala akaanza kupata njozi za ajabu ajabu. Bado ile memory kuhusu jinsi alivyokuwa akikimbia kimbia huko porini. Unakumbuka kuna wakati yani kwanza anajiona kavaa lile vazi la harusi, halafu anakimbia kwenye pori kubwa. Anatokea mtu mwenye mask. Akatokea tu mbele yake pap. Sasa akashangaa. Nani tena huyo? Kwa nini naota namna hii? Yeye mwenyewe akawa haelewi. Kuna kaupepo fulani sio cha kawaida. Yaani unaweza kudhani ni mtu kawasha feni. Pana kaupepo fulani vikanapita hivi. Akaita mume wake, Chengbi, ni wewe? Lakini ukiangalia dirisha liko wazi, ndio maana upepo unapita. Nini kinaendelea? Nini kinaendelea? Binti akachukua nguo yake kujisitiri kabla ya kwenda kufunga dirisha. Kwanza akaona ngoja achungulie. Wenzetu unajuaga ni madirisha mlango yale.
程璧，
Anamuita mume wake, ni wewe Chengbi. Chengbi, wewe Chengbi. Kidogo yule mtu aliyemuota akamuona. Yaani anakumbana naye hivi face to face. Kumbuka mtazamaji, ni usiku, majira ya usiku. Tunaona sasa huo usiku pana kundi la watu hawa ambao wako na farasi wakiwa wanaondoka mbio mbio, wakiwa na gari la farasi. Wanalilinda hilo gari la farasi, na humo ndani basi Chengbi Bijun amechukuliwa kama mateka vile. Safari usiku kucha mpaka panakucha, wako mbio tu na binti Bijun. Watu hawa ni kina nani? Mara kidogo pakaingiliwa katika msafara ule. Nani kaingilia msafara?
哎，据说
Huyo akuwa mwingine, alikuwa mwamba mwenyewe.
一种是长了副
Shao Shiyelang.
见不得人的事，
Yaonesha wewe ndo mtu ambaye umeleta majanga katika mji. Nataka nipate kuelewa nani wewe.
两 种都是
Maana yake unaona unajaribu kujifanyisha kama mtu mwingine na kuua watu wasiokuwa na hatia.
办的好像，谁想干的却是。
Leo tumalize utata, mwisho wa kila kitu uelewe. Jamaa akasema washambulie. Mashambulizi yakaanza. Basi Shao Gongzi pamoja na Shosho wakaingia kati, wakaanza kupambana na wale watu. Sio huyo tu, yuko pia Feng Senior katika huo mkumbo. Sijui siku hizi Yang Kaitai yuko wapi, tangu akimbiwe hatujamuona tena. Basi mimi napendaga tukiangalia Royal Prince muda wote action ni za kutosha. Love story fulani, action za kutosha. Mapambano naambiwa yakaanza. Wale jamaa wengine walikuwa wanachapwa tu kirahisi rahisi. Shao Shilang aliamua kuchagua kupambana na huyu mwamba. Sasa kuna pigo moja alikuwa atandika. Feng Senior ndio aliyemsaidia. Na huyo jamaa alipoona kwamba basi amezidiwa, ikabidi yeye na watu wake watimue mbio.
死不了的。
Sasa maumivu ambayo yako nayo huyu binti sio ya kawaida.
四娘，你没事吧？
Vipi, uko poa kweli?
这人武功好生了得。
Yule mwamba inaonekana uwezo wake wa kupigana ni wa hali ya juu sana.
他目的究竟何在？
Lengo lake ni nini?
不知道，别管那么多，
Hata mimi sijui. Hebu tusizingatie sana hayo kwa sasa. Walipoenda kuangalia ndani ya gari la farasi, wanakuta aliyechukuliwa mateka ni Bijun.
应该叫连夫人了。
Kumbuka unatakiwa kumuita Madam Lian. Hebu fikiria alikuwa mpenzi wako, lakini sasa unatakiwa kumuita kwa jina la mumewe.
还是赶快离开这儿吧。
Haya, tuondokeni haraka. Kabla hawajaondoka, kundi kubwa sana ambalo linatokea upande wa pili, bila shaka alikuwa ni kundi ambalo linaongozwa na mtu mmoja anaitwa Zhao Wuji. Hawa ni wafuasi wa Lian Chengbi, mume wake na Bijun. Wakazunguka lile gari la farasi na Chengbi naye yuko pale pale. Haraka sana akishuka kwenye farasi. Sasa wamewakuta hao watatu wakiwa katika hilo gari hapo pembeni. Humo ndani yupo mwamba. We Shosho, wewe ndio umefanya hiki kila kitu ulichofanya eh?
我
Akasema jamani, mimi hata sikutaka kuja huku.
把这无垢山庄太热，
Sikuwa na chaguzi jingine. Lakini usiku wa leo limetokea jambo sio la kawaida.
西，
Lakini ndio maana nimekuja.
用得着你费心吗？
Ina maana hamjui nini kinaendelea?
可你们连庄主连自己的老婆都看不住，
Wewe ni mzembe kiasi gani usiyeweza hata kumlinda mkeo?
领导整个武林，
Yaani ukamwacha mkeo anachukuliwa kirahisi na alikuwa anatoroshwa?
你什么意思？
Una maana gani?
你大发慈悲收留天门山
Uliwapokea wageni watano nyumbani mwako bila ya kujua ni nani?
狼入室，
Wale ni mbweha, ni mbwa mwitu.
妖猴的凶手是一伙的目。
Na huyo feki Shao ya huu mwenyewe anayejifanya ndiye, mbona tumepambana naye hapa?
什 么逍遥侯？
Sijamuona Shao ya huu, lakini mimi nilikuwa na wewe.
看到你，把沈碧君还给我，
Mrudishe Bijuni haraka.
相信，
Kwa hiyo hutaki kuniamini kwa lolote.
更相信自己的眼睛。
Mimi siwezi kusema eti sijui nilichokiona. Nataka nirudie tena. Mrudishe mke wangu haraka.
对不起，我现在不能把他还。
Aisee, utanisamehe sana. Siwezi kumrudisha mkeo kirahisi namna hiyo.
这些人就在附近，
Hao wahuni wako karibu tu na eneo hili.
安全。
Si salama sana kurudi mlikotoka. Ina maana kwamba wewe ndio unamweka Bijun kwenye hatari, sio? Wewe Shosho,
你为什么就不肯放过我们
kwa nini hutaki kumwacha mke wangu?
平凡 人的日子？
Kwa nini hutaki kuishi maisha yako tu mengine?
话我倒是有些听不懂了。
Mimi sikuelewi hata unachozungumza.
我本来不相信命运这东西，
Inamaanisha huamini juu ya hatma, sio?
那 天起，
Tangu siku ya kwanza nilipokutana na wewe,
碰到了什么不干净的东西？
yaonesha wewe ni mtu ambaye huwezi kubadilika. Wewe ni mtu ambaye huwezi kuacha maovu. Ni mtu ambaye huwezi kuendelea na maisha yako.
这样，
Shao Shilang.
今天
Sasa leo hebu tumalize utata.
我们就做个了断。
我比你更想做个了断，但不是今
Mimi mwenyewe nilitaka kumaliza utata mbona kitambo tu.
最大的。
Ngoja nikukumbushe. Adui yako si mimi.
出招！
Acha kujifanya unatoroka ukweli wewe. Si akaanza kumletea noma Shao Shilang. Mapambano yakaanza. Huo ndo utamu wa Royal Prince. Unapoitazama hii wakati wowote basi ni raha tu. Zingatia kusubscribe, hakikisha una comment, una like pamoja na kushare. Na kwenye sehemu ya comment tumekuwekea hapo linki mbili, YouTube yetu namba 1 ambayo inaitwa Mr. Lukindo na YouTube yetu ya pili inaitwa ya Lukindo. Nenda subscribe, fungua linki hizo, subscribe kwenye YouTube zetu hizo. Ehe, na pia nimetangaza YouTube ya Mr. Lukindo tumeianzisha na tunaipromote kila siku. Hii ni YouTube ambayo tunaiuza. Ikiwa basi utainunua, wasiliana na mimi kwa namba unazoziona kwenye screen yako hapa. Mambo yako yapate kwenda. Kila kitu kitakuendea na kila jambo litakaa poa. Na tutaendelea kukupa ofa ya kukuendelea kukupromote mpaka maokoto yako yaanze kuingia. Sasa angalia hatari inayotokea. Huyu jamaa Lian Chengbi anamsababisha farasi aondoke na lile gari, ndani mkewe yupo. Hii ni hatari. Sasa angalia, inabidi Sister Feng aondoke haraka sana kwenda kumuokoa Bijun ambaye yuko ndani ya gari la farasi. La sivyo hii ni hatari, pengine kama farasi akiendelea mbele akaingia kwenye korongo kubwa anaweza kuleta madhara makubwa. Sasa walijitahidi sana, lakini unaweza kuona basi mwamba mwenyewe aliondoka kwa kasi ambayo sio ya kawaida ili kwenda kuepusha hatari ambayo ingeweza kujitokeza. Ishaonekana wazi kwamba basi huyu mwamba mwenyewe Prince Lian ama Lian Chengbi ni mtu ambaye kidogo amekuwa na kauzembe kauzembe hivi. Yako mambo ambayo ameonesha wazi kwamba anashindwa kuyatekeleza katika kuhakikisha usalama wa mke wake mwenyewe. Ni mtu mmoja tu ambaye alikuwa na uwezo wa kuhakikisha anaiondoa hatari au kuipunguza hatari ambayo ingeweza kutokea na kulisimamisha gari la farasi, kata kamba ile wakati gari linakaribia kwenye korongo refu. Basi mwamba alitumia akili nyingine kabisa ambayo hii inaleta matokeo mengine. Angalia, alikuwepo ndani sasa anajikuta amechomoka nje na alikuwa adondoke katika korongo refu kabisa, na kwa kuwa hajitambui wakati huu, sijui nini kimempata, maana yake ni kwamba angekuwa kwenye hatari ya kupoteza uhai wake. Ndio sasa mwamba yuko kule mbali ameshuhudia kilichotokea. Sasa wameondoka, lakini ule upanga wameuacha pale. Yani tumewaacha wametoroka. Lakini alipotazama pembeni akaukuta ule upanga umeachwa pale. Kautazama ule upanga mara mbili mbili. Leo upanga upo katika mikono ya mtu mwingine. Ni upanga ambao ametamanigi miaka mingi sana hata kuushika tu. Sasa leo umeachwa upanga hapo, ni yeye ameushika. Halafu yeye na mwamba mwenyewe shosho hazipandi, yani hawaongei.
实不相瞒，曾经跟萧十一郎的确有些误会。
Hebu niambie ukweli. Nini kinachosababisha ugomvi wetu na huyu jamaa?
我真心希望我们找到的人，
Nafikiri mtu tunayemtafuta sio yeye.
但昨晚众目睽睽之下抢走了我的夫人，
Kwa sababu jana usiku, lakini sielewi kwa nini jana usiku amemchukua mke wangu mbele yetu.
找到了这个。
Tumepata hii mask baada ya wao kuondoka. Mbona hii ni mask ya Shao Yahui?
萧十一郎是萧
Sasa Shao Shilang pamoja na Shao Yahusi ni mtu na mwanae.
怀恨在心，想
Huenda pengine anataka kutulipizia kisasi huyu jamaa baada ya baba yake kuondoka.
赶回无垢山庄时发，他
Ndugu zangu, tusichukulie poa, huyu mtu si mtu salama.
手段残忍，令人发
Amekuzwa na mtu ambaye sio. Sasa tumuue Shao Shilang. Tumuue Shao Shilang.
宽容。善和恶是可，
Huyu si mtu wa kusema tunamsamehe kirahisi.
但直到昨天，我亲眼看到
Unajua mpaka jana nimemuona mimi mwenyewe kwa macho yangu Shao Shilang akimuchukua mke wangu na kuondoka naye.
人抢走，发 现原来宽容是要有
Hii si kitu ya kumsamehe huyu mshenzi huyu.
这个 界限，那么 善就不。
Amepitiliza sasa. Kavuka mipaka. Hili sio jambo la kusamehe tena. Sasa angalia, anamtengenezea mizengo ya jamaa kila wakati.
Akasema Shao Shilang.
杀无辜，天理难容。
Yaani unasubutu kuwa mkatili kuua wasiokuwa na hatia.
正派人。
Mimi Chen Bi ndiye mtu ambaye nawaongoza na kuwalinda watu hapa. Anajaribu kuwapa watu kitu fulani cha kuimagine au kuwaaminisha kana kwamba basi yeye ni mwema alafu Shao Shilang ni mbaya.
能歇脚的地方了。
Hapa ni salama kwa muda huu tu, tunaweza kupumzika.
去打些水来。
Acha nikatafute maji.
这下可好，好心帮人抓贼，贼没抓着，倒把人叫。
Haya, angalia sasa tumeishilia kuwa wabaya. Tulitaka kuwasaidia, sisi ndo tunaonekana wahalifu.
我说你是个聪明人，没脑 子的。
Lakini utumie akili eti. Sasa kwa nini sasa unataka kuendelea kuwa na huyu karibu?
我在
Sini yeye. Kuna jambo nafikiria hapa.
之前犯下的血案都是针对某个门派。
Nawaza ni nani huyo na ni kwa nini anazingatia kufanya maovu katika mji bila sababu.
我劝你啊，
Nasema na wewe acha kiburi.
替人家着想的心思拿出一半替你自己。
Wakati mwingine pia na wewe angalia kujijali pia. Kidogo binti naye ndio anaamka. Sasa kaamka kwenye kitanda kingine, alilala nyumbani kwake, anakuja kuamka anajikuta zake huko kwingine Buza.
这么做，
Tumefanya yote haya kwa ajili ya kukuokoa.
萧十一郎，你把我掳来这里，到底想干什么？
We Shao Shilang. Kwa hiyo ndio sababu ya mimi kutekwa, si ndio eh? Kwa nini umenileta hapa?
就算你把萧十一郎，
Hata kama umemsahau Shao Shilang kabisa,
我你总该记得吧？
si bado unanikumbuka mimi?
姐姐，发生 了什么事儿？
Sister Feng, ni nini ambacho kimetokea?
对我做什么？
Kwani nyinyi mko na mimi mnafanya nini na mimi?
将
Huyo anaitwa Shao Shilang. Jizi namba 1 Jianghu.
不少，偷过钱庄，劫过票号，不过
Ameibia mabenki, kaiba kwenye mahoteli na kila eneo.
霸占良家妇女这事儿，
Ni mtu pia ambaye anajua kuiba mioyo ya watu.
有贼心没贼胆。
Kusema ukweli ana upendo.
你要是闲得难受，就出门望风。
Sasa unajisikiaje kusema hivyo kuhusiana na mimi?
连夫人不要误会，
Madam Lian, wala usinielewe vibaya. Sina nia mbaya na wewe.
天 无故伤害我山庄的客人，
Kwa hiyo umeenda kuleta fujo tena kwa wageni wetu bila sababu.
还知道这里来。
Na ukaamua kuniteka mimi na kunileta hapa. Unategemea nitakuamini tena?
指使前任无垢山庄做内应，就是要接应那个假扮逍遥侯的人。
Nimegundua kwamba yupo mtu ambaye anajifanya ni Shao ya Huu, ametoka huko alikotoka na analeta fujo kijijini kwetu.
你丈夫误
Na sasa hii imesababisha kutokuelewana mimi na mume wako. Ikiwa hao watu mtaendelea kuwaacha wakae katika kijiji chenu, wataleta machafuko.
中，这里
那你的意思是说，你比我的丈夫？
Yaani unataka kuniambia wewe unaweza kunilinda mimi kuliko mume wangu wewe?
是这个 意思。
Akasema sina maana hiyo.
是 你丈夫上
Wewe na mume wako mna namna yenu.
前在一点
Lakini ulikuwa tayari kwenye hatari.
靠近无垢山庄，
Mimi kufika katika eneo nilikoenda,
那个凶手的目标就
nilichokuwa nataka ni kumkamata huyo anayefanya mambo ya uovu na uhalifu. Akataka kuondoka. Kumwambia huwezi kuondoka kwa sasa.
不 能 让你离开。
Siwezi kukuacha uondoke, naomba nikushikilie kwa muda. Niache niende kabla sijakuruhusu uende.
找出那个扮逍遥侯的凶手之前，
Unaweza kukutana na huyu mhalifu ambaye anajifanya ni Shao ya Hu.
那要是我说我知道那个人是谁呢？
Je, kama nikikwambia namjua huyo mtu ni nani?
无垢山庄他擒住我的时候，
Ni mtu ambaye alishawahi kuniteka mimi huku mountain.
他拿过一件东西，
Lakini kuna kitu nilimuibia.
就能知道他是谁了。
Pengine na imani anaweza kuwa ndio anakitafuta hicho kitu.
我拿给你看。
Ngoja nitakuonesha hicho ni kitu gani. Basi akamlock pale pale. Unajua kuna style ya kumlock mtu eh? Sasa kumbe alikuwa anamdanganya. Kaondoka anatoroka sasa. Sasa ameondoka anakimbia, wakati huo pia huku Sister Feng, unajua kuna majeraha ambayo aliyapata wakati alipokuwa akipambana na yule mwamba yule. Kwa hiyo bado ana maumivu makali. Jamaa amekuja kuganduka huku, anampata mrembo kashasepa. Walikuwa wanamshikilia hapa ni kwa usalama wake, kwa sababu akitekwa hawatajua aliko.
你怎么不拦住他呢？
Sasa kwa nini hujamzuia?
刚才不是有人对我吆五喝六的，让我在这儿把风吗？
Mtu aliyekuwa akinifokea unataka nimlinde ili iweje? Sasa angalia, ni kama ilivyokuwa katika ndoto. Baada ya kutoka pale, kashafika katikati ya msitu, anakutana na mwamba mbele yake. Basi mtazamaji, tutakutana tena katika episode ya 74. Burudani lazima iendelee. Mimi naitwa Michael Lukindo Mr. Informer.
Nashukuru kwa ushirikiano na asante kwa kufuatilia Royal Prince. Azingatia ku like, ku comment pamoja na kushare. Na yote basi ukiyafanya yanatusaidia kwenda mbele kwa mbele. Mimi niko tayari kwa ajili ya kuhakikisha burudani na kuja kwako kila wakati kwa wakati. Wewe pia hakikisha basi una like, una comment pamoja na kushare kila wakati. Na tunapoendelea kuitazama Royal Prince, usisahau ya kwamba unaweza pia kujoin membership kupitia YouTube channel yetu hapa. Nenda kwenye profile ya channel hii na baada ya hapo tazama pale palipoandikwa join, click pale na moja kwa moja basi utaletewa njia za malipo. Chagua kifurushi unachoweza kulipia, lipia. Ungana nasi katika membership yetu ya YouTube na mambo yatakuwa mazuri kabisa. Hizo ndo njia za kisasa badala ya kujiunga katika magrupu ya kulipa kila wakati. Basi ukiwa umejiunga kwenye membership mambo ni rahisi, na vile vile pia unakuwa umefuata mfumo au njia za kisasa ambazo zile unaunganishwa wewe mwenyewe moja kwa moja na YouTube, na kuna kuwa na mambo mengi mazuri ambayo utayapata. Kama haitoshi pia basi tunazo YouTube nyingine mbili ambazo hiyo mojawapo inaitwa Mr. Lukindo. Search kwenye sehemu ya kusearch alafu subscribe, lakini vile vile pia unaweza kusearch nyingine inaitwa ya Lukindo, subscribe pia. Na nimekuwekea linki zake katika sehemu ya comment hapo chini. Fungua linki hizo ili uweze kusubscribe kupitia channel hizo. Mimi mtazamaji niko tayari kwa ajili ya kukupa burudani. Kwa hivyo basi zingatia kwamba kutakuwa na mwendelezo wa burudani katika episode inayofuata ya 74. Bado Royal Prince ni tamu kweli kweli. Wakati wowote pia unapoona basi tunaweka matangazo ya wateja wetu, kama unaona yana pop up kwenye screen yako, maana yake ni kwamba kama umeona foundation nzuri ama umeona lotion nzuri au brush nzuri za foundation, unaweza kuclick tu au kugusa tu na kidole chako, zitafunguka na kukuwekea ukurasa ambao utaona bei, na ukilipia basi kwa njia ya mtandao utaambiwa uweke address yako na utafikishiwa popote pale ulipo. Asante sana mtazamaji, tutakutana kwenye episode ya 74. Mimi bado niko na wewe hadi tamati mwa tamthilia Royal Prince.